Laurian, mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mungu.
Hongera.
Asante.
Umepiga sana kazi.
Asante sana.
Niambie kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa.
Mchezo kwanza tunaabudu kumshukuru Mungu. Mchezo ni mzuri. Tumecheza kwa maagizo ya mwalimu tu. Kipindi cha pili tumerudi, tumefanya kazi, tumeweza kupata nafasi ya goli moja.
Kabla kuingia kwenye mchezo huu dhidi ya Simba, mwalimu aliwaambia kitu gani? Kwa sababu ulionekana yani umepiga kazi sana.
Mwalimu alituambia kwamba hii ni timu kubwa Simba tunacheza nayo, tuiheshimu tu. Tucheze kwa heshima, tucheze mpira tu, tujiamini sana.
Licha kwamba umefanya kazi nzuri, kuna ugumu wote ambao umekutana nao kucheza na Simba?
Kidogo tu, sio sana.
Nani amekupa changamoto?
Kidogo tu. Changamoto umepata kwa Kibu, umepata kwa nani ule mwingine alokaa naye ule Kapama sijui kama hivi.
Nassor Kapama.
Umepata kidogo changamoto.
Walikuwa wanakupa changamoto kwenye kitu gani?
Katika ulinzi. Yani ni wazuri kidogo, amenipa changamoto, sio kama striker wa kawaida tu, yani kidogo anatisha. Kwa hiyo tulikuwa makini, safu ya ulinzi tumeweza kufanya kazi, tumeweza kucheza nao vizuri.
Tuko katika dirisha dogo la usajili kule Tanzania bara. Wachezaji wengi wanatoka katika Mapinduzi Cup, wanaonyesha uwezo, wanachukuliwa. Wewe kiupande wako utamani kwenda kucheza Tanzania bara?
Natamani sana, natamani sana. Natamani.
Na ikitokea Tanzania bara unatamani kwenda kucheza timu ipi? Na ukiangalia pale unaona kabisa unaweza kupata nafasi.
Mimi timu yoyote. Timu yoyote tunafanya nao kazi. Timu yoyote tumefanya nao kazi.
Wachezaji Tanzania bara kule ambao unawakubali
Kwa sababu nawakubali Tanzania bara. Wapo.
kama kina nani?
Kama wananiita wadau, wananiita Inonga, namkubali sana kazi yake. Anafanya kazi.
Umemtaja Henock Inonga.
Sasa.
Aina ya uchezaji wako, mikimbio yako ni kama Henock Inonga Baka. Wewe mwenyewe unamkubali, ndio maana nilikuwa nakuuliza unamkubali.
Ndio, namkubali. Kwa hiyo anajituma, anafanya kazi. Kwa hiyo nimeamua kukopilia kitu kwake pale. Nimepata, naweza kuifanyia kazi.
Kwa haraka haraka watu walikuwa wanasema kwamba aina ya uchezaji wako na mikimbio yako. Kitu kingine ambacho unakichukua kutoka kwa Henock Inonga Baka ni kipi?
Confidence, kuongea sana. Ni vitu vingi tu. Tazidi pia kufanya kazi. Ana vitu vingi tu.
Shukrani.
Asante sana.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow.